Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi ya siku ya leo, na leo tutagusia kitu ambacho kinaitwa jina njema au bonne reputation. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari ule wa kwanza, neno la Bwana linasema ni kwamba ni heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi. Na pia katika kitabu cha Mezali mstari wa kwanza inasema ni heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Sasa kitu ninachokitafuta ni ile kuchagua jina njema kuliko mali nyingi. Jina njema kuliko mali nyingi. Français inasema vaut mieux une bonne réputation que la richesse, vaut mieux la grâce que l'or et l'argent. Vaut mieux une bonne réputation. Ndio kitu nilipenda tuzungumzie. Unaweza kujiuliza ni sababu gani Biblia inagusia bonne réputation. Pengine unaweza kuwa na n'importe quelle réputation utajiita Mkristo, lakini hapana. Ukweli ni kwamba batu yote hawawezi kukupenda wala kukusema mzuri, lakini kuko kitu yenye wanaitaka excès. Batu yote wanaweza kuwa hawakupendi, lakini hautakosa mtu mwenye anakupenda, na wala hata kama wanaweza kuwa hawakupendi, lakini bakikusema mbaya, shie wenye tuko nasikia tutasema ah, huyu wanamuonea, wala ule wanasema gisi anakuwaka. Nikusema reputation yako haidependre sana na vyenye batu wanasema, lakini inadependre na gisi huko, kwa sababu batu wanaweza kusemea vibaya na uko mtu mzuri. Ni kweli reputation yako haitakuwa mzuri, lakini haitavuma. Kama ni mbaya, reputation mbaya haitavuma sana gisi ingepashwa vuma, ungekuwa tu uko mwabile vya mbaya mbaya. Unajua reputation ni kitu yenye Biblia inalinganisha sasa na bitu ya maana kama vile fedha, dhahabu, na inabilinganisha haiko kwa kubirendre sa vile biko sawasawa, lakini inatia reputation ke iko yulu ya fedha na dhahabu. Unaweza kujiuliza koma reputation itashinda fedha na dhahabu? Ni juu ya sababu moja tu. Unapokuwa na reputation ya mbaya, ina submerge kila kitu yenye unaweza tena kuwa nayo, ikuwa sa ni fedha, ikuwe tuseme en general utajiri, ikuwe ni familia, ikuwe ni nini. Reputation yako ikikuwa mubaya, ile reputation njo inaanza semewa. Ndio mfano tulisema ya kuwa unaweza kuwa uko unamiliki entreprise kabambi, unaweza kuwa wenjo directeur wa Denota, unaweza kuwa uko sijue nani, uko na galerie, uko sijue na nini, lakini kama reputation au kama morale yako haiko bien, ni kusema uko na reputation ya mubaya kubatu. Mfano uko coureur de jupons, wala uko mlevi, wala uko sijue nani, ile reputation ya mubaya tu ikijionesha au ikikuwa iko ina submerge bile vyote vingine vyoko navyo, na wakati utapita hawatasema directeur wa Denota anapita, hawatasema directeur wa Mam Média anapita, hawatasema mkubwa fulani anapita, lakini watasema ule bwana mwanalewaka asubuhi anapita, wasema ule bwana mwenye anafuataka butoto wa watu anapita, ule bwana mwenye anafanyaka hivi na hivi na hivi na hivi anapita. Unakia ona ile reputation yako inakuwa sawa vile ina meza vyote vyenye ungekuwa uko navyo. Na ndiyo maana unapochunga sana personnalité yako, chunga reputation yako. Reputation inaweza kufikisha mahali ambako haungefika na inaweza kukufungia bitu ya mingi kama ni ya mbaya. Biblia ikisema kitu usikikamate à la légère, wala uwaze ilisema kwa kusema tu, lakini inamaanisha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ile jina njema ni kila mtu anapenda akuwe nayo. Même benye bako mu morale ya mbaya, benye bako nafanya mabitu za mbaya mbaya, benye ni bamwizi, ni balevi, ni bakahaba, habawezi penda ile face ya mubaya ionekane. Kila mara wanapendaka face yao ya mzuri njo ionekane. Anaweza kuwa ni kahaba na ni mwimbaji, lakini kama iko naimba mkanisa pale anaweza poste, lakini kama anaingia usiku mu maboîte de nuit haezi penda bamupublier. Ni kusema napenda face yake ya mzuri njo ionekane. Pour dire quoi? Hata kama uko mtu mwenye iko na conduite ya mbaya, kila mtu anapendaka asiharibishiwe réputation, wala réputation yake isiharibiki. Sasa wewe mwenye uko napenda ujivunjie réputation, uko napenda utengeneze mazingira yenye tatuma watu hawatakuaminia sana, unapenda uoneshe watu ke uko champion mu bitu ya mubaya, uko champion mu bitu ya mubaya, uko célèbre mu bitu ya mubaya, unajiharibishia jina. Lakini ujue ya kuwa ni heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi. Ni heri ungekuwa na réputation ya mzuri kisha ukuwe mtu mwenye hajulikani hata na société. Ungekuwa na jina ya mzuri, réputation ya mzuri, kisha ukuwe mtu wa kuzarauliwa, na kwa kweli utaonekana kumacho ya wanadamu sawa vile unazarauliwa, lakini kwa Mungu hauzarauliwe, na kule mbele atakuinua, atakutosha mu mavumbi, anakuweka juu. Chunga réputation yako mzuri, inacontribuer usiku kufungulia milango zenye zinafungwa. Avec réputation ya mubaya, unaweza omba Mungu nipatie kazi, lakini kazi hautaipata. Utafanya maexamen unaweza, lakini sawa nasema ni ule njoo balibanaka huku na huku mubia hivi, bana kususpendre. Utaomba Mungu nipatie bwana, kama wewe ni msichana, Mungu anasikia maombi, lakini saa Bwana atasikia byenye unafanyaka, jina yako yenye uko nayo mu quartier, réputation gani uko nayo mu quartier, ule bwana utampoteza tena, na pale ndio utafinir kucomprendre que ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Ni kitu ambacho mi naweza kukuomba tu ni kwamba kama uko vitu vyenye unaweza kuprotéger ni réputation yako. C'est vrai batu yote habata kupenda wala kukusema mzuri, lakini gagner minimum ya batu benye banaweza kukusema mzuri, au fanya de sorte que ata bakuseme mubaya, lakini weye ukuwe hauko mubya mubaya, kwa sababu ata bakusemee bitu vyenye hauko amo habiwezi kukubloquer wala kukutilia milima mbele mu maisha. Basi shauri hii ningependa usiiache, lakini uishike sana. Mungu akubariki sana.